Ndio issue ambayo iko hot, au mnasemaje? Lakini mimi nataka kuzungumza kuhusu masuala yaliyotokea jimboni kwangu juzi, na mimi bahati mbaya yamenikuta hapa. Nilikuwa niko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, nikaona ni vyema nizungumze kujaribu kupunguza pressure ya wananchi kuhusiana na hilo jambo. Watu mliofuatilia vyombo vya habari juzi na jana, kwa maana ya magazeti ya jana, mmeona kitu kinaitwa kusaini MOU, Memorandum of Understanding, kati ya DC wa wilaya ya Tarime na mwekezaji wa kiwanda cha miwa kutoka Uganda. Na mimi nilisikia hivyo kwa sababu silijui sana, na kwenye memorandum of understanding hiyo kwamba huyo mwekezaji anakuja kuwekeza kiwanda na kulima miwa kwenye jimbo la kwangu, kwenye kata zaidi ya nne ambazo ni kata ya Manga, kata ya Kibasuka, kata ya Matongo na kata ya Kemabo. Nitawapa press release baadaye, mtasoma mtaelewa ninachozungumza, lakini nataka tu nifafanue muelewe. Ndugu zangu, Tarime ardhi ni pungufu kweli kweli, na kuna baadhi ya kata ambazo kwa sababu hizo hizo za ukosefu wa ardhi, ukienda kwa mfano kata ya Nyanungu, watu wanalima upande wa Kenya kwenye vijiji vya Wakipsigis walioko Masai Mara Kenya, watu wanavuka wanalima kule kwa sababu ardhi ni pungufu kweli kweli. Na nyinyi mnajua na mnafahamu kwamba tuna uwekezaji mwingine mkubwa wa mgodi wa Acacia North Mara ambao uko umeingia kwenye kata kama nne, kata ya Matongo, kata ya Kibasuka, kata ya Nyarukoba na kata ya Nyamwaga. Kwa hiyo maeneo kule kwetu yamepungua sana kutokana na hilo kwamba tuna uwekezaji mkubwa sana wa mwaka 1992 ambayo maisha ya pale ni mapambano, ni mauaji. Kwa mujibu wa taarifa za serikali zilizotolewa mwezi wa kwanza na tume iliyoundwa na Profesa Muhongo, watu ambao wameuawa kutokana na uwekezaji ule wa mgodi wa North Mara na polisi na vyombo vingine vya dola ni watu 67. Hiyo ni taarifa ya nani? Ni taarifa ya serikali. Lakini kwa taarifa za kwetu kama mbunge nilizo nazo tangia mwaka 92 mpaka leo zaidi ya watu 200 wameuawa kutokana na ule uwekezaji. Kwa nini? Kwa sababu uwekezaji ambao unakuja kutoka top bottom haujali sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 99, sheria namba 5, haujali maisha ya watu wanaoishi pale. Watu wanasaini mikataba huku tu, wanashusha kwamba nenda muwekeze. Wananchi walioko pale wanaonekana sasa ni hawatakiwi tena, wanaanza kufukuzwa, wanaanza kuumizwa, mapambano yanaanza, maisha yanakuwa hivyo. Experience nyingine ambayo tunayo ambayo ni ya wazi, uwekezaji wa aina hii hii, kuna migogoro mikubwa sana maeneo ya Arumeru, Arusha, kwa sababu ya utaratibu wa uwekezaji wa hivyo ambao ni top bottom. Watu wanakuja wanajiita wawekezaji, wanasaini mikataba, wanamilikishwa ardhi kinyume kwanza na sheria zetu, kwa sababu sheria zetu haziruhusu mwekezaji kutoka nje ambaye sio Mtanzania kumiliki ardhi ndani ya nchi yetu. Lakini pengine mabroka, watu ambao wanajifanya wafanyabiashara, wanakuwa nyuma ya hao wawekezaji, wanapewa ardhi ya watu wetu, wanamilikishwa kwa miaka zaidi ya 100, kwa mfano Arumeru. Baadaye hawafanyi kile walichoahidi kufanya kwenye mikataba, wanaanza kukodisha tena wananchi hizo ardhi. Sasa wakianza kukodisha, wananchi wana riot, hii ardhi ilikuwa ya kwetu, tuliambiwa kitawekezwa hiki, hakiwekezwi, hatuoni faida, mapambano yanaanza. Kwa aina hizi za uwekezaji ziko maeneo mengi, lakini mimi nimeona nizungumze kuhusu Tarime. Sasa Tarime kuna eneo hilo nililolitaja liko kwenye kata zaidi ya 4, bonde la Mto Mara.
Kianzia maeneo ya Kombaswa mpaka Mlito, zaidi ya kilomita 60 mpaka 70. Ninakaa vijiji vingi hapa, wanakaa watu zaidi ya 30,000 wanategemea hilo bonde, iwe kwa kilimo, iwe kwa kupata maji, iwe kwa samaki, iwe kwa ng'ombe wao kuchunga na maziwa, ni hilo bonde la Mto Mara. Na kwa Kikurya ni eneo ambalo linaitwa Itusilia Bana, yaani wakati ule zamani ikitokea matatizo ya ukame, watu wana shift kutoka milimani wanakwenda kwenye lile bonde, huko maji yanakuwepo kwa sababu ni eneo chepe, watapata maziwa, watapata maji, watapata nini. Tafsiri yake ambayo sio sahihi sana au rasmi kwamba ni eneo ambalo linasaidia watoto wale ambao wanaachishwa wasije wakafa, kwa sababu wale watoto wanaoachishwa wanakuwa na njaa sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni sensitive. Sasa kwa siku za hivi karibuni, tangia mwezi wa kwanza nikiwa bungeni, nilipata simu za wananchi wangu kwamba DC ameleta mwekezaji, maeneo yetu yanakuwa surveyed, hatujui, watu wanakamatwa, watu wanatishwa. Mimi nikaongea na DC, akaniambia bana, kuna process inakuja hapa ya uwekezaji wa kiwanda, na hicho kiwanda kinakuja kwa njia kwamba hakitachukua eneo la mtu, watakuwa na makubaliano kati ya wananchi na wenye ardhi ili waweze kulima kwenye maeneo hayo. Wenye ardhi watalima, watakaotaka kuuza ardhi yao watauza kwa makubaliano ya mwenye ardhi na huyu anayekuja kuwekeza kiwanda. Kwa nikamwambia ni vyema kama kuna issue kama hii ambayo yeye hakuniambia. Wazungu wanasema the devil lies on the detail. Mzimu unajificha kwenye taarifa za kina. Kama kuna issue ya hivyo ya kimikataba, kwa sababu wenye viti wetu wa vijiji sio wanasheria, viongozi wa vijiji sio wanasheria, na ni issue kubwa, na sisi watu wa Tarime tuna uzoefu wa ardhi yetu na matatizo makubwa ya aina ya uwekezaji. Tupitie huo mkataba kwa uwazi, kwa kina, tutambue ni nini kipo, tuchambue advantage na disadvantage ili tuweze kwenda mbele. Sasa sitaki kueleza story nyingi sana, mtakuta kwenye press release yangu, kwenye press statement yangu. Sasa tulipozungumza hivyo, kumbe DC hakunisikiliza mimi. Wameendelea na hayo mambo chini ya carpet, na kuna watu ambao ni mabroka wachache ambao wamejificha, ambao wanajifanya ni wafanyabiashara nyuma ya huyo mgongo wa huyo mtu ambaye mimi simjui, kiwanda chake sikijui, hata jina la huyo mwekezaji sijawahi kuliona. Juzi ndio hiyo sasa tumeona wanasaini memorandum of understanding. Inahusu nini? Inahusu uwekezaji wa aina gani? Sijui. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Tarime, nilipata kura zaidi ya 79,000 kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Ina maana watu 79,000 kwa niaba yao na wengine wale ambao hawakunipigia kura, lakini kwa niaba yao watu ambao ni zaidi ya 250,000 walisema na wakakubali kwamba Heche, uende bungeni kwa niaba yetu, ukatusemee, ukalinde maslahi yetu, ukatupiganie. Sasa kinakuja kitu kama hicho ambacho mimi nataka niweke clear kwenu kwamba mimi kama mbunge sipingi uwekezaji wa aina yoyote kwenye jimbo langu. Nitakuwa mwenda wazimu wa hali ya juu sana kwamba leo kinakuja kiwanda au unakuja uwekezaji mimi nipinge. Mimi ninachosema, kama kuna kiwanda kinakuja kuwekezwa kwenye jimbo langu, kwanza ni lazima twende kwenye sheria ya vijiji, ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu cha 12 kinasema nini kuhusu ardhi? Kinaeleza kwa uwazi, kuna mambo mengi pale, lakini cha msingi tu ambacho kiko pale ni kwamba ardhi yoyote iliyo kwenye mamlaka ya kijiji, kwa sababu vijijini kuna ardhi ya aina mbili. Kuna ardhi iliyo chini ya mamlaka ya kijiji inamilikiwa na wanakijiji wote, lakini kwa niaba yao inakuwa chini ya serikali ya kijiji. Ili hiyo ardhi igawanywe kwa mtu, mimi au wewe au mwingine au mwingine, ni lazima serikali ya kijiji ipitie, bwana Heche anaomba ardhi hapa, apeleke kwenye mkutano mkuu wa kijiji, village assembly, ambao ni wanakijiji wote, ndio wakubali kwamba Heche apewe ardhi au asipewe.
Hilo la kwanza. Lakini kwenye sheria hiyo hiyo namba kipengele cha 5, kipengele cha 3, I mean ibara ya 3 inasema ili ardhi ya kijiji iweze kutolewa au imilikishwe kwa mtu mwingine, kama ni ardhi inayomilikiwa na mtu mmoja mmoja, lazima kuwepo na kitu kinaitwa fair, prompt and adequate compensation should be paid before acquisition of any piece of land. Sasa ndugu zangu, huko kwetu ardhi kama nilivyoambiwa ni pungufu. Leo watu wanaingia MOU kuchukua ardhi ambayo ni maekari mengi sana ya wananchi wa Tarime kugawa kwa mtu ambaye aidha ni mwekezaji wa kiwanda, na mbaya zaidi watu wanatishwa. Ukienda kwenye kijiji, kwa mfano kwenye kijiji cha Bisalu, mwalimu wa shule ya msingi anayeitwa Eliud Chogo ambaye ni mzaliwa wa pale kwenye hicho kijiji cha Bisalu alishushwa cheo kwa sababu yeye anamiliki ardhi pale kijijini, kwa sababu tu DC anataka hiyo ardhi yake ichukuliwe kwa mabavu, kwa vitisho. Yule alipohoji, mbona hii ardhi ni ya kwangu na babangu amezikwa hapa na mamangu ndio anaishi hapo, akashushwa cheo ndani ya masaa 24 na kuhamishwa akiwa mwalimu mkuu wa shule, kuhamishwa kutoka shule ya msingi Bisalu kwenda shule ya msingi Magoma within 24 hours, kinyume cha sheria. Mzee Marwa Gesamole Chacha miaka 67 na Bwana Mwinyi wamekamatwa, wamefunguliwa kesi kwamba wanazuia maendeleo na DC, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza wako mahakamani na kesi inaendelea. Watu wengi wametishwa. DC anasema hayo maeneo yote ambayo wananchi wanasema ni maeneo yao ni maeneo ya watu wanaolima bangi. Tarime ndio inayolisha mkoa wa Mwanza. Ukisikia ndizi zote zinazotumika Mwanza zinatoka Tarime. Mahindi yanayotumika Musoma, Mwanza, mkoa wa Mara mzima yanatoka Tarime. Sasa kama watu wa Tarime wanalima bangi tu, hivi hizi ndizi tungekuwa tunasafirisha bangi kuliko ndizi. Sasa hii yote DC anafanya kutisha watu, kuwaharasi watu, mtu aogope, kwa sababu anaambiwa eneo hilo, kama unamiliki eneo hapo unalima bangi, mtu akimbie eneo lako, akimbie ardhi yake. Sasa mimi nimewaita kwa mambo haya ili mnisaidie kuwaambia Watanzania kwanza na kwanza, ambao ni msimamo wangu. La kwanza, baada ya kueleza hayo yote na mambo ambayo yanafanyika pale, la kwanza, msimamo wangu kama mbunge, sipingi uwekezaji wa aina yoyote ya kiwanda, sipingi, siwezi kupinga maendeleo. Cha kwanza ninachohitaji ni kwamba kuwepo na ushirikishwaji wa wazi. Mbunge kama nafasi yangu nipate nafasi, kwa sababu juzi wakati DC wanaenda kusaini hiyo MOU hawakusainia hata kwenye makao makuu ya wilaya ambayo ni halmashauri yetu. Alitoka Tarime zaidi ya kilomita 70 kwenda kusainia makao makuu ya mkoa ambako ni Musoma. Wameitwa watu wanaitwa wazee wa mila, wameitwa watu maarufu, wameitwa sijui wenye viti wa vijiji baadhi, lakini mimi mbunge sina taarifa. Baraza la madiwani ambalo ndio bunge la wananchi pale halina taarifa. Sasa na kwanza ninataka nachokitaka sasa kwamba kama huyu mwekezaji anakuja aje kwa njia za uwazi, mbunge nipate nafasi ya kuona hicho kinachoitwa mkataba nikisome, madiwani kupitia baraza la madiwani ambalo ndio chombo cha juu chenye maamuzi na ardhi ya wilaya kipate nafasi ya kupitia na kujua nini kimo ndani humo. Wananchi ambao ndio wamiliki wa ardhi washirikishwe kwa njia za uwazi, mikutano mikuu ya vijiji iitwe kama sheria namba 5 ya mwaka 99 kipengele cha 12 kinavyosema, mkutano mkuu wa kijiji ukae uridhie kama unagawa ardhi. Ambao wana ardhi zao wasilazimishwe kulima miwa, wao wenyewe waamue kama wanataka kumuuzia mzungu huyo, si mwekezaji muhindi kutoka Uganda, wao wenyewe ndio waamue makubaliano yao ya kuuza ardhi, wao wenyewe waamue na kuuzia ardhi shilingi 200,000 na kuuzia milioni 10 Unless atuambie ana maslahi gani, amehongwa au kuna kitu anapata kutoka humo zaidi ya utumishi wake, kwamba anataka yeye ndo awe broker kati ya mtu mwenye ardhi na yule mwekezaji wa kiwanja. Hapana.